Mwezi wa Rajab, na baada shahru Rajab tutaingiliwa na shahru Shaaban. Baada ya shahru Shaaban, mwezi unaofuatia ni shahru Ramadhan, ambao kwamba ni shahru ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kujitayarisha tangu Rajab na Shaaban, basi tambua Ramadhani itakushinda. Tambua Ramadhani utakuwa ni mvivu kwa sababu huna mazoezi, hujajiandaa. Na yule mmoja akasema, ya ghafila an masiri ya waqifa fi taqsiri kum ala babi wuqufa nadim wa nakis ra'sa dhulli wa kul ana dhalim. Ewe ambaye kwamba unapenda kujifanyia taksir, unapunguza punguza, ya ghafila amma yasir, ewe ambaye kwamba umeghafilika na mambo yanayojiri, ulioghafilika na miezi mitukufu ambayo kwamba imetuingilia, kum ala babi wuqufa nadim, simama mbele ya mlango wa Mwenyezi Mungu, kisimamo cha mtu ambaye kwamba anajutia. Wanakis ra'sa dhulli wa kul ana dhalim, na utingishe kichwa chako cha udhalilifu, umwambie ya Rab, ana dhalim, mimi ni mwenye kujidhulumu, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehe na aweze kukupa daraja. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko katika miezi mitukufu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na ametuambia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile akatusisitiza. Na miongoni mwa kutukuza mwezi wa Rajab ni watu kukithirisha ibada, ni watu kusimama qiyamul layl, ni watu kuzidi kusoma Qur'an, kwa sababu kila unachofanya katika mambo mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa adhaafan mudhaafa, atakulipa nyongeza na zidi ya nyongeza. Kwa hiyo ndugu wapendwa Waislamu, tuinuke zaidi, tutoke katika usingizi ambao kwamba tulikuwa tumelala kwa muda mrefu. Ndio yule mmoja akatwambia, ifanye nyeupe sahifa yako katika miezi mitukufu kama hii, miezi ya Rajab. Zidisha ibada, simama usiku, anza kujifundisha kutoa sadaka, ili ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhan wewe umekuwa vizuri zaidi. Mwezi mtukufu wa Rajab ni mwezi mkubwa sana, Mola ameutukuza na Mtume Muhammad amesisitiza. Ndio utaona masahaba walikuwa wakishindana katika kufanya kheri, wakizidisha ile kheri kiasi ya kwamba zile salawatu nafila kwao zilikuwa ni faradhi, swala za sunna wakizichukulia katika maweko ya faradhi. Mtu hawezi kukosa kablia na baadia. Kefu utakosa jamaa? Ikiwa wewe umejifundisha kwamba mimi lazima niswali kabla ya sala na niswali baada ya sala, yani uswali sunnatu nawafil baadia na kablia, hautakuwa ni mwenye kukosa jamaa. Lakini malasafi shadid, tumekosa imani, imani imedhoofika, imekuwa mtu siku hizi hadi msikitini mpaka asikia adhana, na ikitokea adhana kusikia na kuja na laumu watu wa msikiti, mbona adhana sijasikia? Ya akhi muslim, adhana imewekwa kwa kuwakumbusha wenye kughafilika. Ikiwa wewe ni mwenye kughafilika, basi utakumbushwa na adhana. Lakini ndugu wapendwa Waislamu, twafaa tukumbuke nyakati za swala. Kwa nini tukumbuke nyakati za swala? Kwa sababu ibada ya kwanza kwamba mja subhana wa mja Mwenyezi Mungu ataenda kumhesabia nayo ni as-salah. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Kitu cha kwanza ambacho kwamba utaenda kuhesabiwa, hisabu yako ya kwanza itakayofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa undhuru salatahu, angalieni swala yake. Malaika watafungua, wataangalia, wataangalia, wakipata iko sawa, Mola atasema basi madamu swala iko sawa, haina haja kuangalia saumu wala zaka wala haji, mpitisheni. Lakini ikipungua katika swala, hata hizo zingine hazitoangaliwa. Kwa hiyo awwal ma yuhasabu bihi al-abd as-salah. Na kwa kuwa tu katika mwezi mtukufu wa Rajab, tukithirisheni kuswali, tujeni msikitini kabla ya swala, tukaeni msikitini baada ya swala, ili kutafuta nafahati min Allah, kutafuta zile rahma za Mwenyezi Mungu, ili tuwe miongoni mwa waja wema. Ukiangalia asalafu na salih, watu wema waliotangulia walikuwa Wakijiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa muda miezi 6. Ndani ya miezi 6 wao wako katika tadrib, katika mazoezi ya kuweza kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya miezi 6 Ramadhani imewaingilia, wanaifunga Ramadhani vizuri. Kisha inakuwa baada ya Ramadhani miezi 6 mingine wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanakithirisha ibada ili kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuwafikishia Ramadhan na kuweza kukubaliwa ibada yao ya Ramadhani. Ndio pale utaona kwamba tunaambiwa as-salafu na salih as-sana kamila kulluhu Ramadhan, mwaka mzima kwao ni Ramadhani. So miezi 6 anajiandaa na Ramadhan na miezi 6 mingine baada ya Ramadhan wao wanashukuru na wanakithirisha ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule kuwafikishia kwao mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio utaona walikuwa ni watu wa kheri, hawakumbushi swala wala kufunga wala kutoa zaka, kwa sababu wao wanajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakawa ni miongoni mwa umma bora. Na vile vile ukiangalia kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi ambao kwamba tumesisitizwa ama tumewekewa umuhimu wa watu kuleta istighfar. Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu watu wakubwa akiwaambia wabillaili hum yastaghfirun, na katika usiku, nyakati za usiku wao ni wenye kufanya istighfar. Wabil ashari hum yastaghfirun, katika zama za maladaku wao ni wenye kuamka na kuleta istighfar. Ndugu wapendwa Waislamu, tuwe ni wenye kuleta istighfar kwa wingi, kwa sababu mbele yetu kuna mwezi wa Shaaban unakuja. Baada ya Shaabani Ramadhan, tukianza kufanya istighfari na mapema tangu Rajab, itatuingilia Ramadhani ikiwa tuko wasafi, tumesamehewa madhambi yetu. Na utaona mara nyingi sana Mtume akiomba dua katika mwezi mtukufu kama huu, akimwambia Allahumma ballighna, Allahumma baligh lana fi Rajab, Allahumma, ewe Mola, tupatie katika Rajab, tuletee Rajabu njema na uturuzuku sisi nini Shaaban, waballighna Ramadhan, na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na sisi tumwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache atuwezeshe kuweza kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atuwezeshe tuweze kuisimamia vizuri mwezi mtukufu wa Rajab, ili tutapofika Shaabani na Ramadhani tuwe ni wenye tumepata tadribati ya ibada. Ayuha almuslimun, miongoni mwa kuonesha kuheshimu mwezi wa Rajab, qala Allahu ta'ala wayasalunaka 'ani shahri alharam. Masahaba ama wale mushriki Maka wakimuuliza Mwenyezi Mungu kuhusu mwezi mtukufu wa Shahrul Haram, miezi mitukufu. Mwenyezi Mungu asema kitabu fihi yasalunaka ani shahri alharam, wanakuulizia ni wewe kulingamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitabu fihi, watu kupigana katika Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa kwamba ni Rajab na Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kitabu fihi, kul kitalun fihi kabir, kule kupigana na kumwaga damu ni mambo makubwa sana, na sisi tujitahidi tuweze kuepuka madhambi. Muislamu anafaa ahifadhi ulimi wake, hasa katika miezi mitukufu ya mwezi mitukufu ambao kama Mwenyezi Mungu amesema tusijidhulumu nafsi zetu kwa kutosema urongo, kwa kutosengenya, kwa kutomtaja mwenzako vibaya, kwa kutomtilia fitna mwenzako, na vile vile tujihifadhi macho yetu na kuangalia ya haramu, tujihifadhi mikono yetu, tujihifadhi na kila kiungo chetu, ili tusiingie katika nafsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi ni wenye kujidhulumu nafsi zetu. Na dhulma kama tulivyoeleza Dhulma kuna kudhulumu, na pia dhulma kuna kule kutoacha kutenda mema, pia utakuwa umejidhulumu. Ndugu Muislamu, mbele yetu ama tuliko tuko katika miezi mitukufu, kila mmoja akithirisha katika kufanya khair. Ndio pale Mola Subhana anatuambia wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ardhu samawati wal ard, watu wakimbilie katika nini? Ridha ya Mwenyezi Mungu, na radhi ya Mwenyezi Mungu haipatikani isipokuwa kutenda mazuri, haipatikani isipokuwa kusimamisha swala, haipatikani isipokuwa kusoma Qur'an. Leo malasafi shadid nakuta tuna misahafu mpaka inaingia vumbi, isomee labda siku ya Ramadhani. Hata wale wenye kuleta misahafu msikitini wanangoja karibu na Ramadhani, unaona misahafu inakuja, kana kwamba sisi mwezi mtukufu, mwezi wa kusoma Qur'ani ni Ramadhani peke yake. La hasha wakala, Qur'ani nafaa tuisome asubuhi na mchana, kila wakati, kila saa, na ndipo pale tutakuwa ni wenye kushikana na dini yetu vizuri, na Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla mwezi mtukufu wa Rajab kwa ibada, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuleta istighfari.
Na Mola atujalie ni wenye kuisimamisha fayattabi'una ahsana.
Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watasikiliza mazuri na kuyatendea kazi, na vile vile kuyasikiliza mabaya na kuyaepuka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah.